Kwanza tunaomba kwa heshima kubwa sana mgeni rasmi utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na umweleze kwamba shughuli zote hizi ambazo ni shamra shamra ya mapinduzi matukufu, basi sisi tunakuwa tunashirikiana bila ya kujali vyama vyetu vya siasa. Mkoa wa Kaskazini Pemba oye! Dr. Jakaya oye! Pili, utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umweleze kwamba sisi wanamkoa wa Kaskazini Pemba tuna imani naye kubwa katika shughuli zake anazozifanya siku hadi siku kwa upande wa chama na serikali, na sisi tunamwahidi tuko pamoja naye bega kwa bega mpaka sisi tuone kwamba sisi wenyewe tunaamini yeye alitoka hapa kwenda kutuwakilisha, na tunaamini uwakilishi wake ni mahiri sana. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tupo hapa leo kwenye kiwanda hichi ambacho umekifungua rasmi. Ahadi yetu sisi wana mkoa wa Kaskazini Pemba kwenye kiwanda hichi, tukuahidi lile pale ni jina lako, tutalilinda na tutalienzi, kwa sababu wewe ni mtu mmoja ambaye ni mahiri na siku zote ulikuwa unahubiri umoja na ulikuwa unatuambia. Manake leo umenisahau kwa sasa, nikasema nikisema haya maneno utanikumbuka. Tulikuwa na mama mmoja, Mama Mchanga Hassan Mjaka, ambaye ukimwita wewe Mama Mjaka, tulikuwa tunasema kwamba kila siku ulikuwa unasema kuna kishindo cha nini huko Salama, huko Pemba mna tatizo gani? Tukawa tunakwambia mheshimiwa, utafika muda sisi tutakuwa tuko kitu kimoja. Leo mheshimiwa, nilikuwa mtu wa kawaida tulipoonana na wewe kule Chamwino. Leo nimekuwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa, mkoa huu umepewa jina la mkuu wa mkoa Salama, na huu mkoa uko salama, hauna shari ya aina yoyote, kwa sababu tunashirikiana kwa kila hali. Mheshimiwa, sisi tuseme tu kwamba tunafurahi sana maelekezo ambayo mnayotoa nyinyi viongozi wetu. Wewe kila siku ulikuwa unasema kwamba tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu. Tunaendelea kuwa wavumilivu kwa sababu bila uvumilivu hatuwezi tukatenda yale ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini hatuwezi kufika pale ambapo tumekusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tutaendelea kudumisha mapinduzi ya 64 kwa sababu leo tumefikia miaka 59 na tunasema kwamba amani na utulivu ndiyo itakayokuwa ngao ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Mkoa wa Kaskazini Pemba! Mkoa wa Kaskazini Pemba! Mheshimiwa, tukiendelea kuwa katika shamra shamra za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, sisi tunaahidi wana mkoa wa Kaskazini Pemba tutayalinda, tutayatetea na tutayadumisha ili kuona kwamba ukombozi huu ambao umefanywa tunauendeleza kwa wananchi wanyonge wa mkoa wa Kaskazini Pemba na jirani zetu. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa mheshimiwa, niwashukuru wenzetu hawa wa Pemba Watercom ambao wameamua kukijenga hichi kiwanda katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, wewe una mtoto anaitwa Salama. Salama yule ndio Salama huyu huyu ambaye ni Salama Mbaruk Hatibu. Naamini kwamba hawa ambacho wamekuja kukifanya, sisi kwa umoja wetu tutaendelea kuwapa mashirikiano ya dhati ili haya ambayo wamelioyasema kwamba wataweka kiwanda cha maziwa, wataweka kiwanda cha juice, tutatamani walete na kiwanda chengine. Tukuahidi tutafanya nao kazi bega kwa bega ili kuona kwamba haya yote ambayo wanayoyasema tutayatekeleza kwa vitendo, na kama wana shida ya eneo, serikali bado ina maeneo mengi, tutawapa mheshimiwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana sana sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo umekuja kuifanya. Tunaamini sisi wenyewe kwamba utakuwa unatukumbuka. Hapo nimekaa unasema jirani zetu hawa, wapenzi wetu hawa wako jani.
Ni kweli Mheshimiwa, Bagamoyo wako, Pangani wako, na sisi wenyewe tunasema tutakuwepo huko kwa sababu na wewe uko nasi pamoja nasi. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete oye! Mmemwona? Ukiambiwa lako anasema uchanganye.